KTN News, kaunti ya Mombasa.
Na mtazamaji, sinema ya bure ilitokea katika eneo la Mbale katika kaunti ya Vihiga baada ya afisa wa polisi wa utawala kujipata pabaya alipokuwa akisakata ngoma na mpenzi wake wa nje ya ndoa. Afisa huyo alikwama mchezoni na kuzua kioja kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lofty Matambo.
Hawa si wambea, ni mashahidi waliofika kwa mamia kushuhudia nyuki kukwama mzingani. Ndani ya Central Guest ndipo tunda la mtikati linaposemekana kuliwa na afisa wa polisi wa utawala. Unyende huu ndo thibitisho la uchungu na fedheha za kujitakia, maafisa wa polisi wakiwa wamefika hapa kushuhudia na pia kuinusuru hali iliyomfika mmoja wao. Wakati huo wote jicho la fedheha liliendelea kuwakodolea wezi hawa wawili wa mapenzi bila huruma, wakiendelea kukwama kama sumaku na kulazimisha kubebwa mzega mzega, kisha kufulizwa hadi kunakosemekana kwamba ni kwa mganga wa mitishamba. Inasemekana David Ochieng, baba wa watoto wawili, alifika kwa mganga huyu aliye na kiwiliwili cha ujana na kumfanyia uganga mkewe Jacqueline mwenye umri wa miaka 24 walioana kwa miaka 7 sasa, akione cha mtemakuni pindi tu atakapofanya maandalizi nje ya ndoa.
Ako na tabia ya kutoka, mara ukimpatia pesa anakuambia tunaenda kusalimia mama nyumbani, na akienda nyumbani anakaa siku 3. Kama venye sasa nimempata hivi, ametoka on Friday.
Alafu kesho asubuhi kuko na dawa ambayo inafaa wapate kuoga ndio wapate kutoka hapa kama wako sawa. Mwenye alikuwa amefanya hiyo kitendo lazima atalipishwa kwa sababu ule salitafuta tu pesa zake akiwa anakuja akiwa na uchungu.
Na je, bado wampenda?
Nampenda, ni mke wangu, siwezi nikamwacha. Ndio maana nimeamua daktari aje amwachanishe ili nirudie kuishi na yeye.
Amenaswa yeye akikula kuku ya wenyewe.
Lakini kuwashikanisha pia inakuwa ni aibu, na ingetafuta labda njia mubadala kwa daktari huyu.
Ijapo maafisa wa polisi hawakuzungumzia swala la mwenzao aliyekwama akikagua gwaride la Jacqueline, kunazo fununu kwamba vilevile mke wa afisa huyo wa polisi alikwenda kwa mganga ili amkomeshe mumewe. Yote tisa, ni wazi kwamba chawizi hakiliki.